Changamoto za katika nchi hii ni kubwa, ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto haziwezi zikaisha, lakini nataka niwaahidi tutaendelea kuzitatua kadiri ya uwezo wa nchi unavyokwenda. Kamishna Jenerali, hawa ni vijana wako, kawasaidie, kafanye kazi nao, shida zao zisikilize, matatizo yao yasikilize, ukatafute mbinu zote za namna ya kuyatatua. Zipo zinazotatulika, zipo ambazo hazitatuliki, lakini umeanza vizuri, kaendelee hivyo. Katika changamoto za kazi hizi, niwaombe na ninyi katu, niwaombe na ninyi mlioko upande huu mkatoe ushirikiano. Mkatoe nini? Ushirikiano. Kazi hizi mtu yoyote anaweza akaenda, ili mradi anajua mguu pande, mguu sawa, mwili legeza. Na ndiyo maana magereza nilimpeleka Meja Jenerali mzee huyu hapa. Simama hapo wakuone kabisa hapa. Hebu sogea hapa. Alienda magereza akiwa Brigedia Jenerali. Sasa ni Meja Jenerali. Na umeja jenerali ni wa jeshi la wananchi. Lakini pia yeye ni kamishna jenerali wa magereza. Ameanza kufanya kazi nzuri kule. Ameshanunua na magari kwa ajili ya kazi. Ninyi wenyewe mnajua. Na watu wa magereza wameanza kuelewa kwamba kumbe hata ukipeleka wanajeshi magereza mambo yanaenda vizuri. Ninakupongeza, umeanza vizuri. Kaendelee kufanya kazi. Wanakuita mzee, lakini wewe sio mzee. Ni mzee wa jina, lakini wewe ni kijana. Kazi njema, Meja Jenerali. Ninajaribu kusema hivi kwamba mtu yoyote anaweza akaenda kwenye jeshi lolote. Yoyote. Diwani huyu alikuwa DCI polisi. Hebu simama. Na wewe njoo hapa wakuangalie. Unaweza ukapata wachumba hapa, wewe unaruhusiwa hata wanawake wanne. Alikuwa DCI polisi. Na watu walijua siku zote ni nani? Polisi. Leo ndio mkuu wa usalama Tanzania, TC. Hii ndiyo kazi nzuri iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata magereza, hata faya, wako wengine wanaweza kuwa wakuu TC, wako wengine polisi, wako wengine jeshini. Majeshi haya yote yanafanya kazi moja ya ulinzi na usalama wa taifa hili. Nenda kakae bana. Hawa huwa wanatambulishwa, wanajulikana, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Lakini nazungumza hii ili kuonyesha dhamira ya taifa hili na awamu ya tano kwamba tunataka kazi. Tunataka nini? Kazi. Tunataka product ya matokeo ya kazi inayofanywa. Zile kazi zilizofanyika wakati wa vita vya Uganda, daraja la Kagera linatengenezwa kwa masaa na Nduli Amina akakimbia, hizo ndizo tunazitaka. Tunataka kila mahali mtu yoyote wa chombo chochote cha ulinzi na usalama kutoka Tanzania akaheshimike. Akienda mahali popote hata duniani wakampigie saluti. Na ndiyo maana mnaona kama jeshi letu tunatumika kwenye misheni mbalimbali. Lebanoni wapo, Darfur tupo, Central Africa tupo na kadhalika.